Hamuko wengi, lakini mnaguza mbingu, sababu Mungu haendi kwa wingi, anataka watu ambao wamejitoa katika jina la Yesu Kristo. Just only a vessel ijitoe na yeye aitumie katika jina la Yesu. Si ni maandiko inasema ndani ya nyumba kubwa kuna vyombo vingi, vingine ni za dhahabu, vingine ni za silva, vingine ni za udongo, vingine ni za mbao, na kila chombo ikijitakasa itatumika kwa kazi yote njema katika jina la Yesu. Ambia mwenzako, I am a vessel. Utaongea kimombo leo, mwambie I am a vessel. Yeah, a vessel of honor. Si umwambie I am a vessel of honor. I am a vessel of honor. Hallelujah. Amen. Pigia Yesu makofi na ushangilie. Hatujakufiwa, tutafurahia ni kwa ajili ya Bwana. Maandiko inasema wakati wote that we live with joy. Bwana Yesu asifiwe. Afurahieni katika Bwana. Hautafurahia sababu mfuko iko sawa. Hata kama mfuko haiko sawa, unafurahia katika jina la Yesu. Haleluya. God bless you. Karibuni viti katika jina la Yesu. Amen. Labda umekaa peke yako, nasoga ukae, nataka tu ukae na mtu, usikae peke yako, kaa na jirani. Amen. Haleluya. Brother Samuel, soga mbele ukae hapa na wazee katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Na nataka tu usalimie jirani yako high five. We jirani, tafadhali sikusalimie mtu, mwambie wewe ni wa maana kuniliko. Haleluya, mwambie wewe ni wa maana kuniliko katika jina la Yesu. Wewe ni wa maana kuniliko mchungaji. Amen. Praise be the name of the Lord. Amen. Nataka tuingie kwa neno kwa muda ambao tuko nao katika jina la Yesu. Nataka kuongea topic encountering with the power of God in the line of duty. Encountering with the power of God in the line of duty. Praise be the name of the Lord. Si tumetuma wanajeshi wetu wameenda kusimamia ama kutuwakilisha huko Haiti. Praise be the name of the Lord. Walitoka wakaenda na wakaenda vita mahali pale, na wanajeshi wetu wengine hutumwa waenda watusimamie nchi zingine. Praise be the name of the Lord. Kwa hivyo wanapoenda mahali pale wako on the line of duty, na jambo lolote ikiwa kwa line of duty inaweza tokea. Unaweza vamiwa na adui kama hauko tayari, ukikute umeshavamiwa na umeumizwa. Na ukiumizwa na adui, tunasemanga huyo mtu aliumizwa akiwa katika kazi yake, alikuwa armed, ni ukweli, na akaumizwa because he was on the line of duty. Praise be the name of the Lord. Nasi we usually meet with the God power in the line of duty. Kama wewe ni mtu wa kuomba, wewe ni intercessor, zidi na mbele na kuomba, utakutana na Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni wa kupeana, zidi na mbele kupeana vitu zako, ni kwa ajili ya kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Usichoke. Hello. Encountering with the power of God in the line of duty. Can we read in the book of Luke chapter 1 verse 5 kuteremuka? Luka 1 kuanzia mstari wa 5 kuteremuka, inaongea kuhusu mzee mmoja na mke mmoja ambao ni walikuwa wazee, lakini Mungu akawatembelea wakita katika duty zao ndani ya nyumba la Mungu. Usisahau na altar ya Mungu, usisahau na kazi ya Mungu, usisahau kumtumikia Mungu kazi kwa laini yako. Halo. Si juzi ndio wakimbiaji wetu walirudi, walikuwa wameenda nchi za nje kutuwakilisha, na walipo shida Hawakuwa wao, ushindi hawakuwa wao, ushindi ulikuwa wa Kenya zima. Hakujalishi wewe ni mkabila gani ama wewe ni kabila gani, lakini walishinda na wakaleta ushindi katika taifa la Kenya. Praise be the name of the Lord. Na sasa kama mtu angetoka laini yake, angepokea ule ushindi, angekuwa disqualified, angehitimu kushinda taji. Lakini wengine walikuja na dhahabu, wengine wakakuja na silver, wengine wakakuja na bronze. Praise be the name of the Lord. Lakini kuna wengine bado hawakuja na kitu, lakini walishinda bado. Praise be the name of the Lord. Inahitajika na bidii yako. Praise be the name of the Lord. Mimi huambia watu hivi, ark ilipojengwa, ilijengwa safina, the ark, ambapo kulikuwa kunaingia wanyama wawili wawili. Nuhu akamakijenga na akamaliza, na ikafika wakati wa kuingia wanyama. Wale walikuwa na bio sana, akina Shita ndio walikuwa wa kwanza kufika. Praise be the name of the Lord. Ndio walikuwa wa kwanza kuingia, lakini ilibidi wagojee chameleon na tortoise na snail, sababu zilikuwa zinaenda tu polepole, mwendo wa aste aste, ule wa polepole, lakini bado ziliingia safi. Kuna mtu ananyita hapa, bado ziliingia ndani ya ark zikiwa mbili. Zile zilikuwa za kwanza ni akina Shita, zile zinajua mbio, ile ambayo within a minute inapita kama umeme, iliingia, lakini ilibidi igojee tortoise, snail na chameleon. Hakujalishi mbio yako, kama wewe ni wa sita unaenda mbele, lakini bado kuna chameleon na wengine wako na kama snail wanaenda tu polepole, bado haujasimama, bado unaenda, bora umalize race. I am in the race, moving on. Simunisaidie kuiba hiyo ibo. No more. I'm in the race to my destiny. I'm in the race. Yaani mnajifanya hamjui. Kama mnajua simuiba na sauti. Praise be the name of the Lord. Moving on to my destiny. I am in the race. Ambia mwenzako, you are in the race. Amen. Encountering with the power of God in the line of Judah. Tumefika pale Luke chapter 1 verse 5. Na kama tumepata, naomba tusomewe kwa lugha ya Kiswahili. Luka 1 kuanzia mstari wa 5 tusikie hapo. Wakati ulikuwa wakati wa Herode. Luka iliandikwa na mtu anaitwa Luka aliyekuwa daktari. Praise be the name of the Lord. Ndiye aliandika na alikuwa anaandika, theme ilikuwa kuhusu Christ and the man. Praise be the name of the Lord.
Amen.
Na iliandikwa mwaka wa AD 60. Praise be the name of the Lord. Can we continue now? Luke chapter 1, soma mstari wa 5.
Inasema Luka 1 mstari wa 5.
Yes.
Zamani za Herode,
Zamani za Herode, na nataka tufuatilie.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. 6. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. 7. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Ehe. Endelea.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama alivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kumfikiza uvumba. Na mkutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Amen. 14, soma 14.
Inasema 14, nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikie hapa juu ya watu hawa. Ilikuwa wakati wa mfalme alikuwa anaitwa Herode. Praise be the name of the Lord. Ni kama sasa jambo liandikwe, wasema ilikuwa wakati wa president ambaye alikuwa anaitwa President Ruto. Praise be the name of the Lord. The time of Herod, ilikuwa wakati huo. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na priest mmoja jina lake Zakaria, na mke wa Zakaria aliyekuwa wa ukoo wa Abija. Praise be the name of the Lord. Na baadaye akawa na mke na yeye Zakaria, na mke wake alikuwa wa ukoo wa Aaron. Wote nataka uone, Elizabethi ni wa ukoo wa Aaron. Mtu anaitwa Zakaria ni wa ukoo wa Abija, na wote wakashikana, na maandiko inasema both of them, wote wawili, mke na mume, walikuwa sawa mbele za Bwana. Ama sio hivyo imesema? Nataka tusomee mstari huo wa 6, 6 verse 6.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu.
Sikia, wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Zakaria na Elizabethi walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Walikuwa wanaenda kanisa kama vile mnakuja kanisa. Walikuwa wamejitoa kwa kazi ya Mungu, na sio kujitoa tu, walikuwa wenye haki. Mungu alikuwa pamoja na wao, connection yao na Mungu ilikuwa sawa. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka unasema amen ili ninapata point nyingine jameni, si unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Ya kwamba wakawa wako sawa. The Bible says they were upright in the eyes of God. In fact, mbingu inatoa ushuhuda kuhusu hii jamii. Na ikifika ni pahali mbingu inatoa ushuhuda kuhusu hiyo jamii ama kuhusu wewe, ujue umepelekana vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kitu mimi huomba, afadhali kutolewa ushuhuda na mbingu kuliko kutolewa ushuhuda na watu. People can fake your CV. Wanaweza testimony yako wanaweza iharibu, lakini Mungu akitoa anahakikisha iko sawa. Praise be the name of the Lord. The Bible says both of them, they were upright in the sight of God, observing all the Lord's commandment. Ni watu sheria ya Mungu hawangevuja. Sheria ya kwanza, first commandment inasemaje? Usiwe na Mungu. Aya, kwani hamjui maandiko? Naona mnaniangalia. What does the Ten Commandment, first commandment inasemaje? Usiabudu Mungu mwingine ila, si ndio? Walikuwa wanatii, Mungu alikuwa anawekea tiki hiyo, wako sawa. Commandment number 2. Sasa ninaona barabara hamuuzi capsules. Unajua kuna watu wakuaga hivyo. Commandment number 2 walikuwa sawa. Commandment number 3 walikuwa sawa. Commandment number 4 walikuwa sawa, mpaka the 10th commandment ile imeandikwa usiibe, usizini. Walikuwa wote sawa. Mungu akiwaangalia, in fact aliwatolea ushuhuda akasema, kwa macho yangu ninaona jamii ambayo imetii all commandment. Praise be the name of the Lord. Walikuwa wamefanya hiyo yote, Zakaria na Elizabethi. Ambia mwenzako Zakaria and Elizabeth. Na kama kuna Zakaria huku ni sawa, kama kuna Elizabeth huku ni sawa. We give glory to God katika jina la Yesu Kristo. Lakini walikuwa na shida. Ambia mwenzako, Kulikuwa na weakness pahali, walikuwa wamevumiliana kama mke na mume, lakini maandiko inasemaje? Tusomee mstari wa 7. Wa 6 tumesikia.
Inasema, nao walikuwa hawana mtoto.
Sikia shida iliyokuwa, walikuwa hawana mtoto. He. Nimekuja nikuambia adhuhuri ya leo, unaweza kuwa uko sawa ukionekana, lakini you have a weakness. Praise be the name of the Lord. Wewe ni muombaji, wewe kufunga unafunga, unaitana, mbingu linafunguka, ni ukweli, lakini unaweza kuwa na udhaifu. Udhaifu. Hii jamii ilikuwa na udhaifu, hawakuwa wanapata watoto. In fact, maandiko inasema Elizabeth was a barren, alikuwa tasa. Ndivyo maandiko imesema, alikuwa ya kwamba hangeweza kupata mimba, hangeweza kupata mtoto, alikuwa tasa. Mungu alikuwa amefunga tumbo lake, lakini bado Zakaria na Elizabeth walikuwa wanamtumikia Mungu, hawangekosa kwa madhabahu, hawangekosa ibada. Wewe unakosa sadaka, unasema hiyo kanisa hutaenda. Wewe unakosa chakula, unasema hata leo siingii kanisa. Wewe unakosa jambo kidogo, unaanza tu kulia lia na kusema hata leo mchungaji asinigojee, sitaingia hiyo kanisa, ninapitia magumu. Maandiko inasema kama vile tulifundishwa asubuhi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu hutukomboa katika ile mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu walipitia, hakuna jambo kubwa. Mumekaa miaka, mumezeeka na hakuna mtoto. Halo, kama kijana akioa, mzazi aone amemaliza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikifika zaidi ya miaka 3, miaka 5, akienda kutembea nyumbani na unasikiaga mzazi anamuuliza, unatufikiria aje? Kwani wajukuu hawakuji? Praise be the name of the Lord. Sasa hawa Zakaria na Elizabeth walikaa wakavumiliana, wakakaa miaka ikaenda, wakawa wazee. Ambia mwenzako wazee. Na maandiko ikisema wakawa wazee, walikuwa wamefikisha miaka ya ile ya kutopata mtoto, menopause. Ladies, mnajua. Ladies, mnajua miaka ambayo hufikwa, ambao unakuwa sasa wewe uborako, tuborako hauwezi pata mtoto tena. Na tulikuwa na daktari juzi ambaye alikuwa anatufundisha wa saikolojia, akitufundisha kuhusu ikifika wakati huo wa menopause, kuna zile challenges ambazo hupata akina mama. Unapata mama hakuwa anakasirika, saa hii ana jam jam kila saa, kila nini, ovyo ovyo tu ana jam. Na kama mzee ukikosa kumuunderstand, unaweza ona ako na shida pahali, hata wewe unaweza hama hiyo nyumba. Lakini cha maana ni kuvumilia, na shida lingine ni kumuelewa na kuunderstand ni miaka imefika hiyo na ameingia kiwango kingine. Hawa wakawa wamefika miaka hiyo ya kwamba hata watoto hawawezi kuja. Akiwa on the line of duty, si maandiko imesema Zakaria was a priest. Kwa hivyo alikuwa anafanya nini? Tusomee mstari wa 8.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu.
Sikia, alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani hangekosa kuendelea na kazi ya Mungu, sababu kuna shida katika boma yake. Hangekosa sababu ati kuna ka weakness ya kwamba watu wanamcheka. Na nilikuwa nataka kusema huko nje watu hucheka watu ambao hawapati watoto. Praise be the name of the Lord. Wanaongea juu yao na hawajui watoto hupeanwa na Mungu. Sasa Zakaria, wakawa watu wanaongea kuhusu Zakaria na kuhusu huyu dada anaitwa Elizabeth, lakini maandiko inasemaje? Bado jamaa alikuwa anaenda ndani ya nyumba la Mungu kumtolea Mungu dhabihu. Haleluya. Mimi sijui ni jambo gani ambalo linakukwaza.
Linatuma usikose kumfanyia Mungu kazi. Tumepewa mfano mwema wa Zakaria na Elizabethi ya kwamba no matter the circumstances, hawakekosa kufanya vile walivyokuwa wanafanya in church, katika madhabahu. Yeye kwanza alikuwa kuhani, kwa hivyo kazi ya kuhani ni gani? Si askofu shida kutuhubiria hiyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ati nayo kazi ya kuhani ndio hii kwenye Hebrews chapter 4, si tusomee. Mzee Kashusha, fungua pale Wahibrania. Hey, tusikie kazi ya kuhani.
Waibrania 4.
Sio 4. Acha niangalie ni mstari 5. Ibrania 5.
Inasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu,
Every priest that is selected upon among men,
amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu,
amewekwa kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mambo humsuyo Mungu,
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Simama hapo, atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Endelea, dhambi za nani?
Awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasioujua na wenye kupotea.
Sikia, wenye kupotea kama yule mzee ambaye alikuwa hapa alikuwa anapiga. So, tunavumilia tu, tunamshukulia kwa upole sababu we understand him. Praise be the name of the Lord. Lakini ingekuwa ni kwingine ange understand. Praise be the name of the Lord. Unamshukulia kwa upole, tunajua tu hata kesho jana ulitenda dhambi, umeanguka, unakuja tunaambia pastor, "Bwana, mimi nilianguka jana, naomba kuombea." Anakuunderstand because hiyo ndio kazi yake, kuchukua dhambi zenu anazipeleka mbele za Mungu na anashukulia kwa upole, si kwa ukali, kwa upole. Endelea.
Anachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu.
Hata yeye mwenyewe yumo katika hali ya udhaifu. Jamaa huyu Zakaria alikuwa na udhaifu, hangepata watoto, lakini hakukosa kufanya mbele za Mungu, hakukosa kufanya kazi ya Mungu. Nimekuja nikuambie siku ya leo, kama unataka kukutana na nguvu za Mungu, hautakutana nazo shambani, hautakutana nazo kwa biashara, hautakutana nazo pahali pengine. It is in the line of duty. Kama Mungu amekwambia wewe kazi yako wewe ni muimbaji, endelea na mbele na kuimba na kumtukuza Bwana na usinyamazishwe na mtu. Halo. Kama kazi yako ni kupiga kinanda, piga kama hautapiga kesho. Haleluya. Kama wewe ni kucheza gitaa, cheza gitaa kama hautacheza kesho. Kama kazi yako ni kuosha kanisa na kupanguza viti, si ufanye bila kunungunika. Ati sijaona chairlady leo, sijaona mtu yule mama wa kanisa hakuja. Wacha kunungunika. In the line of duty, God will meet with you. The power of God will meet with you. Katika hiyo hali, ingia kanisa mapema, panga viti, usingojee mchungaji. Wewe unajua laini yako ni hiyo. Kama ni kutoa, he, sikiza hapa, kama ni kutoa na wewe Mungu amekupatia hiyo gift ya kupeana, usiangalie mtu, fanya, toa kama hautatoa kesho. Usiseme sababu hawatoi, hata mimi sitatoa. Unajua kuna hiyo roho inaingiaga wale ambao watu wa kutoa, sababu sioni mtu ambaye wacha waseme wewe ni kuringa unaringa, na sio kuringa. Mungu anakutana na wewe in the point ya njia yako ya kupeana. Praise be the name of the Lord. Zakaria, God met Zakaria on the life of duty, on the line of duty, and Zakaria and Elizabeth both committed themselves in the altar of God. Zakaria na Elizabethi walikuwa wamejipeana katika altar ya Mungu, madhabahu ya Mungu, kumtumikia Mungu, na ndiposa Mungu akakutana na wao. In fact, maandiko inasema malaika ndiye alikuja alipowatembelea. Nimekuja nikuambie adhuhuri ya leo, malaika wako atakutembelea hata Atakutembelea ukiwa shambani, atakutembelea ukifanya kazi ya Mungu. Kama wewe ni muombaji, na kama vile tumeandikiwa ya kwamba tutafute katikati siku hii wiki tufunge, si wewe uchukue siku moja, siku mbili, siku tatu. Funga ni kwa ajili ya kanisa, funga ni kwa ajili ya taifa la Kenya. Ombea wachungaji. Praise be the name of the Lord. Simama kwa hiyo laini na utembee na hiyo laini. Kama wewe ni intercessor, kama wewe ni muimbaji, kama wewe ni wa kupeana, kama wewe ni wa kutia wengine moyo, usishoke. Ambia mwenzako usishoke. Praise be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Shida kubwa ni kushoka. Wewe ukishoka ni hivyo, lakini mtu anaitwa Zakaria, si tusome maandiko inasemaje? Mstari wa 11.
Inasema,
wakati Zakaria alikuwa ndani ya hekalu, na hekalu lilikuwa kuna pahali watu walikuwa nakutana, kuna pahali ambao kulikuwa kunaingia makuhani peke yake, na kuna pahali kunaitwa Holy of Holies ambapo kulikuwa kunaingia tu mmoja wa kuhani aliyekuwa ameteuliwa na makuhani aingie akatoe dhabihu mara moja kwa mwaka. Sasa ikafika wakati wa Zakaria kwenda kutoa dhabihu pale the Holy of Holies, na hapo ndio Mungu alikutana na yeye, malaika wa Mungu akateremuka. Soma kaka, tuambie.
Akatokewa na malaika wa Bwana,
Akatokewa na malaika,
amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Akatokewa na malaika akaambiwa, usiogope. Nimekuja nimwambie adhuhuri ya leo, kama utakaa kwa laini yako, kuna watu wanatokewa na malaika, kuna watu Mungu anazungumzia hapa, kuna watu Mungu anabadilishia hali hapa. Ni ukweli watu wamekusheka, umekuwa tasa, mambo yako haiendi vizuri. Nimekuja kukuambia adhuhuri ya leo ya kwamba Mungu anabadilisha hali, anabadilisha hali. Walikuwa anakuinukia, walikuwa anakusheka, lakini Mungu anatenda jambo, anatuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli walikuwa wameona umejikokota, hata mikutano ya familia ikiitano wewe haukumbuki, hawakukumbuka, lakini inafika wakati ni kwa ajili Mungu anabadilisha the wrong side down and the right side up. Akuwa wewe ndio wa kwanza. Wazazi wanasema na kabla tu, na hata ndugu zako na dada zako wanasema na kabla ya mambo ingine yote, kumbukeni tumuite fulani, anastahili kuwa kwa kikao hiki tunachokaa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anabadilisha hali. Kile kinahitajika it is just only kukaa kwa laini yako ile Mungu aliyekuitia. Praise be the name of the Lord. Naye nguvu za Mungu zitashuka na utaona matendo ya Bwana katika jina la Yesu. Tuone mtu mwingine kwenye kitabu cha Luka hiyo hiyo 7:44. Luka 7:44. Kulikuwa na dada. Dada alikuwa mzuri, lakini dada alikuwa na shida, na hata watu wa area walikuwa wanajua shida yake, ambao walikuwa wamempea jina. Dada ambaye hakuwa mzuri, alikuwa pahali ambapo wazee wa wenyewe wanapatikana anachukua. Dada alikuwa anachukua wazee wa wenyewe, lakini wakati alipopatana na Yesu alibadilishiwa, akanyenyekea, akabadilishiwa jina. Ndiposa tunahubiri yeye hata sasa katika jina la Yesu. Si tusomee Luka 7:44.
Inasema, akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni,
Akamgeukia mwanamke yule akaambia Simioni,
Simoni, wamuona mwanamke huyu?
Simioni, unaona huyu mwanamke?
Niliingia nyumbani kwako,
Nilipoingia nyumbani kwako,
hukunipa maji kwa miguu yangu,
haukunipa maji kwa miguu yangu,
bali huyu amenidondoshea machozi,
yeye machozi yake ndio imekuwa inanipanguza kama maji,
machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake.
Na alikuwa anatumia nywele zake kunipanguza.
Wewe hukunibusu,
Wewe haukunibusu. Kiss.
Lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu.
Lakini kutoka niingie huyu alibusu miguu yangu.
Hukunipaka kichwa changu mafuta,
Hakunipaka kichwa changu mafuta,
bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu.
Lakini huyu amepaka miguu yangu marhamu.
Kwa ajili ya hayo nakwambia,
Kwa ajili ya hayo nakwambia,
amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi.
Amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi. Fikisha hapo kaka. Dhambi zake ambazo ni nyingi amesamehewa. Sasa nataka uangalie hii scenario. Mwanamke amekuja, Yesu amekaa hapa pamoja na wanafunzi wake. Yes, nipeane mfano, ni hapa na wako hapa. Alafu all the way lady atoke na huko akuje na mafuta ya bei kali na akuje akinyenyekea, apige magoti, aanze kulilia miguuni mwa Yesu. Machozi yake ndio inapaguza Yesu, inamwagikia Yesu. Na unajua siku hizo walikuwa wanatembea na miguu tupu, nyamuga zile akara ndizo walikuwa nazo. Kwa hivyo Yesu alikuwa na vumbi, na kwa hivyo alipokuwa analia, machozi ile inapaguza ile vumbi na nywele yake. Wapi? Nyinyi ambao mnavalia nywele zenu, ya kwamba afadhali we huu mwili ingine unyeshewe, lakini nywele ya 2,000 isinyeshewe. Akachukua nywele yake akapaguza miguu ya Yesu, na yule mwanamke alikuwa kahaba. Sasa nataka uone wazee wameketi pale, wanaulizana, Ngai, huyu hajui Yesu, huyu hajui huyu ni nani, huyu hajui ni nani. Huyu mwanamke ako na sifa mbaya kwa mtaa, msifa mbaya kwa mtaa, ndiye anachukuaga wazee wa wenyewe, ndiye wazee wote wanapitiaga kwake. Yeye ni mtu wa kusnash wazee wa wenyewe. Praise be the name of the Lord. Lakini maandiko inasemaje? Huyu alipokuja na akanyenyekea, Yesu akarudishia Petro akamwambia, ninajua, lakini ni kwa ajili alikuwa ametenda dhambi mingi, ndivyo amesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikisi Yesu na ulimi na mdomo wake akinyenyekea, akamkisi, akampatia busu Yesu. Praise be the name of the Lord. Mpaka akina Petero akawa na shida. Praise be the name of the Lord. Alikuwa anaulizana turudi kimwili, wakasema Yesu akone aramenya huyu no. Yesu kama angejua huyu ni nani, huyu mwanamke huyu ni nani, huyu anamkisikise hapa, huyu anataka yeye sasa. Lakini Yesu alikuwa Mungu, 100% God and 100% man. Alikuwa anajua huyu vile alivyo, lakini ni kwa ajili ya kuini moyo wake. Mwanamke alikuja na akasamehewa dhambi zake. Alikutana na Yesu in the line of duty, akakutana na Yesu. Praise be the name of the Lord. Kulikuwa na mzee, maandiko inasema kuhusu mzee anaitwa Cornelius, aliyekuwa mzee wa kupeana mali. Alipeana vitu zake na hakuwa ameokoka, hakuwa amejuana na Yesu. Kwa kupeana mali in the line of duty, Yesu akamtumania. Peter akawa kwa ndoto akiota, akaletewa maono ya wanyama ambao hawangekuliwa na yeye, sababu walikuwa hawakumnajisi, walikuwa wanyama ambao hawangeweza kukula, na kulingana na desturi na mila yao hawangekuwa wanastahili kukula hao wanyama. Akaonyeshwa kwa maono, akaambiwa amuka ukule hawa wanyama, ndege hawa ukule. Akasema la hasha, siwezi kula sababu sistahili kukula hizi. Lakini Mungu akamwambia kile nimetakasa hakuna mtu anastahili kukataa. Mungu akawa anakumbuka Cornelius in the line of duty, alikuwa anapeana naye Mungu akamkumbuka. Mungu atakukumbuka katika hiyo line duty yako unayofanya. Pigia Yesu makofi. Kama ni kuosha kanisa, osha kabisa. Halo. Kama we unaingiaga mapema, unakuwa na wakati wa maombi, si uombe. Omba. Na usiangalie ni nani anayekuja. Oe, omba.
Ili ukutane na Mungu na nguvu za Mungu in the line of your duty. Tuangalie mwingine, andika, ukifika nyumbani usome Samuel chapter 1 verse 9, inaongea mwanamke mmoja ambaye anaitwa Hana. Hana alikuwa anaingia Shilo. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hana alikuwa anaenda Shilo kukutana na Mungu na kutolea Mungu dhabihu, na alijua ya kwamba kulikuwa na Penina aliyekuwa na watoto wengi na Hana hakuwa na mtoto, lakini Hana bado alizidi kutafuta uso wa Mungu. Alikuwa anaenda Shilo kumtumikia Mungu, hangekosa kwenda kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani hilo linaweza kuzuia kutumikia Mungu? Unasema ni watoto, unaweza sema ni ng'ombe zako, unaweza sema ni biashara. Hana hangekosa kwenda Shilo, Hana hangekosa kumtumikia Mungu hata kama hakuwa na mtoto, alikuwa anaenda kumtumikia Mungu mpaka siku moja akaongea. Tusomee huo mstari wa 9 peke yake, tusomee verse 9. First Samuel chapter 1 verse 9.
Inasema, ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo,
Akainuka walipokwisha kula na kunywa Shilo,
naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake
kuhani akiwa ameketi kitini chake
penye mwimo wa hekalu la Bwana.
Ehe, endelea.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Mwanamke huyu anaitwa Hana hakutosheleka, alikuwa na uchungu moyoni mwake,
akamwomba Bwana akalia sana,
akamuomba Bwana akalia sana,
akaweka nadhiri,
akaweka nadhiri,
akasema, E Bwana wa majeshi,
E Bwana wa majeshi,
ikiwa wewe utaniliangalia teso la mjakazi wako,
ukiniangalia teso la mjakazi wangu. Alikuwa anapitia mateso, teso, alikuwa anapitia mateso kama ile unapitia saa hii. Labda usichoke kumfanyia Mungu kazi kwa ile mateso unayopitia. Mungu atakutana na haja ya moyo wako katika hiyo hali. Haleluya! Si mtu aseme amen. Si Mungu akutane na haja ya moyo wako sasa, akutimizie katika jina la Yesu. Huo mlango wako ufunguke, hautakuwa barren tena, hautakuwa tasa tena. You will be fruitful in the name of Jesus. Ukazae mazao mia kwa mia, ukazae mazao mia kwa mia, ukazae mazao, naye Mungu akutane na haja ya moyo wako in the line of duty, in the name of Jesus. Hana akamlilia Mungu, alipewa mtoto, na si mtoto tu, alipewa kuhani. Haleluya, praise be the name of the Lord. Naye mwanamke yule Elizabeth alipopewa mtoto, alipopewa mtoto tu, alipewa Yohana Mbatizaji, John the Baptist, aliyetengeneza njia kabla Yesu aje, ndiye alitengeneza njia. Kwa hivyo kile baraka Mungu ataka kuletea haitakuwa na majuto. Ni ukweli, leo ni kilio, saa hii kuna kilio, usiku kuna kilio, lakini asubuhi kuna kuja furaha katika jina la Yesu Kristo, unapomtegemea Mungu, unapovumilia. Praise be the name of the Lord. Sara aligojea mtoto akawa hana, Sara wa Ibrahimu, lakini baadaye uzeeni wake Mungu akamkumbuka akampatia Isaka mtoto wa kipekee katika jina la Yesu Kristo. Hana aligojea Mungu in the line of duty, akiwa anamtumikia Mungu na Mungu akampatia mtoto Samueli akapatikana. Si Samueli wako apatikane siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Si John wako apatikane siku ya leo, Samueli wako apatikane, na si mtoto tu wa kawaida, lakini mtoto atakayekuwa kuhani. Rakabagada, asanti Yesu, mtoto atakayekuwa kuhani katika jina la Yesu. Ni ukweli, wamekucheka, wamenena juu yako, they usually despise you because the way you look. Hauna mbele, hauna nyuma, Lakini Mungu anakuja kubadilisha hali. Kaa kwa laini yako, kaa kwa laini yako. Wewe kama unamtumikia Mungu kwa kuosha viti, osha kabisa zing'ale. Kama unanunua kateni, usitakie fundraising ifanywe, nunua kateni za kazi ya Mungu. We nunua kiti, we nunua kile unaona kizuri ya kurembesha nyumba ya Bwana. Wacha waongee, lakini Mungu ndiye anakutana na haja za moyo wako, ndiye anayekutembelea wakati unapofanya, anakutana nawe, anakubadilishia hali, milango yako inafunguka, watoto wako wanaenda ng'ambo katika jina la Yesu Kristo. Ukikubali encountering the power of God in the line of duty, unakutana na nguvu za Mungu unapokuwa kwa laini yako. Kama ni kuimba, hata kama hauna sauti, sauti yako ni kama ya chura, wewe imba. Wakati kibodi inapoenda hivi, wewe unaenda hivi. Wewe mtukuze Mungu, wewe imba, wewe simama kwa hiyo gift Mungu amekupa, usiyubayube, usimame wima. God will meet with your desire in the line of duty. He will encounter, you will encounter with the power of God in the name of Jesus. Kile kunahitajika ni usimame wima na utangaze msimamo. Tangaza msimamo, ewe mtu wa Mungu. Vyema umesimama wapi? Ni kwa Mungu ama ula? Yani hizi nyimbo hamzijui watu wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza msimamo, ewe mtu wa Mungu. We umesimama wapi? Ni kwa Mungu ama ula, unamtumikia nani? Tangaza msimamo, weke vyema. Tangaza msimamo na ueleke vyema katika jina la Yesu Kristo. You shall encounter with the power of God in the line of duty. Ni kwa madhabahu tu utakutana na nguvu za Mungu. Haleluya. Wewe unaye, nilikuwa naambia watu pale ambapo nilikuwa, nikawaambia kuna mama mmoja ambaye ni wa ushago, ye huenda kanisa la Pefa mahali pale, ambaye huarauka asubuhi na mapema, ng'ombe yake kabla watu wa nyumba yake wakunywe chai, anamikaga shua lita 2 zinaenda kanisani, na ni yeye anabeba, anapika chai, anaweka kwa thermos, anapelekea watumishi wa Mungu. Na imekuwa ni desturi hiyo kutoka miaka mingi, watoto wake wakiwa wadogo. Saa hii watoto wake wengine ni wachungaji. Praise be the name of the Lord. Huyo mama hatakosa kubarikiwa, sababu unapeana kile uko nacho, unasimama, unakuwa kwa laini yako. Hiyo ndio laini ya huyo mama, na huwezi mtoa hapo. Hawezi ona kitu ikiharibika kwa madhabahu pahali watumishi wa Mungu wako, akubali kusimama. No, atasimama kwa pego. Wapendwa, simama kwa laini yako, and the power of God will meet you in the line of duty. Siku moja ng'ombe yake ikaanguka na ikakosa kuamuka, ikawa sasa inahitaji msaada, ikawa mpaka ni gonjwa ya kwamba haiwezi amka. Aliingia ndani ya nyumba yake akamlilia Mungu, akaambia Mungu, kumbuka hii ng'ombe inatumikanga mpaka watumishi wako wanatumika, ni kupitia hii ng'ombe wanabarikiwa katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana, hii ng'ombe yangu ipate nguvu ya kusimama na kukula. The next day in the morning alipoamuka alikuta ile ng'ombe imesimama katika jina la Yesu, sababu anaguza moyo wa Mungu. Wapendwa, sijui unaguza moyo wa Mungu na njia gani? Watumishi wa Mungu wako, nyumba ya Mungu iko, madhabahu iko, ni pande gani unataka laini yako ukutane na nguvu za Mungu? Mungu akubadilishie hali, hata kubadilishia hali kuwa umekaa tu hivyo. Praise be the name of the Lord. Daudi alibarikiwa na kila kitu na Arauna, Lakini aliambia Arauna, na Arauna alikuwa rafiki yake, akamwambia Daudi, wewe ni mfalme, nataka kukupea ng'ombe na pahali pa kutolea Mungu dhabihu. Alimwambia, la hasha, mimi siwezi kutolea Mungu kitu ambacho hakinigharimiki. Shida sisi ya Wakristo tunataka kutupewe na Mungu baraka za Mungu, lakini hatutaki kugharimika, hatutaki kugharimika. Unapotaka kupatana na nguvu za Mungu, lazima ukubali kugharimika, ukubali kupay sacrifice, kutoa dhabihu, utoe dhabihu, upay sacrifice katika jina la Yesu Kristo, ukubali kugharamika katika jina la Yesu Kristo. Si kupokea bure, na tunaiba wimbo ati wokovu tulipewa bure. Praise be the name of the Lord. Yesu aligharamika, aligharamika, hatukupewa bure, aligharamika. Nasi wapendwa, lazima tukubali kugharamika ili tukutane na nguvu za Mungu. Haleluya! Encountering with the power of God come upon while you are serving God. Unapokubali kumtumikia Mungu, nguvu za Mungu zinakutana nawe katika hiyo hali ya kumtumikia Mungu. Kama wewe ni mwimbaji, imba kama yule dada wetu ametuibisha wimbo ya Kikamba mpaka nikaipenda kabisa vile, sababu anaenda kuenda tu, yeye amejiashiria kwa Mungu. Praise be the name of the Lord. Let's appreciate her katika jina la Yesu. Haleluya. Wakiwa na Fei pale na kijana wetu yule pale katika jina la Yesu, wanatuongoza na vizuri, unasikia kwamba umezama, umezama, sababu wamejitoa, wamekubali kulipia gharama. Si hata wewe ukubali kulipia gharama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. And Mungu awabariki unapokuchukua hatua ya kujua ya kwamba ili nguvu za Mungu zikutane na wewe, lazima ukubali kulipia gharama. Jambo lile lingine, God sees and he'll visit you. Mungu huona na atakutembelea. The power of God will encounter with you. Nguvu za Mungu zitashuka juu yako wakati unapokubali kugharamika, wakati unapokubali kutembea katika laini yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na miguu yetu, tusimame. Encountering with the power of God in the line of duty. Zakaria hata kama alikuwa na unyonge na udhaifu, nguvu za Mungu zilimshukia kwa madhabahu akiwa madhabahuni. Nguvu za Mungu ziko hapa ili milango yako ifunguke, ni hapa katika jina la Yesu. Milango yako ya kifedha, milango ya kikazi, milango ya kuinuliwa, milango ya jamii, milango ya ndoa yako kusimama ni hapa. Mimi sijui ni hitaji gani ambao uko nalo, unaambia Bwana, Baba nikumbuke katika jina la Yesu. Kwa udhaifu wangu nikumbuke, kwa unyonge wangu nikumbuke katika jina la Yesu. God is here adhuhuri ya leo ili akaweze kubadilishia hali. The power of God is here. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, ukikubali tu kujipeana kwa Mungu na kugharamika katika jina la Yesu. Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa tuibe, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina linaloponya, jina linakomboa, jina linalo nguvu, jina la Yesu, jina lake, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, Jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina tulilopewa, jina linaokoa, jina linakomboa, jina linaloponya, jina hilo la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina
Tulilopewa.
Tuimbe jina la Yesu, oh, jina la Yesu, oh, jina,
Jina, jina la Yesu, jina,
jina tulilopewa, jina tulinamie, jina tuliabudu, jina linalo nguvu, jina hilo la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina. Twende mbele za Bwana, funga macho yako, fungua kinywa chako katika jina la Yesu. Ambia Bwana, niko hapa, nataka ukutane nami katika laini yangu ya kukutumikia, kama vile ulivyokutana na Zakaria na Elizabethi ukawabadilishia hali. Ninaomba hali hii yangu imekaa kwa muda, naomba ukanibadilishie katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijui hali ambayo unayopitia, lakini Mungu anajua, anajua hali yako, anajua udhaifu wako, anajua unyonge wako. Si unene na yeye, ako mahali hapa aweze kukubadilishia, aweze kukugeuzia jina. Rikababoshadabaganda. Yesu yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, akakutana na shauku ya moyo wako. Wewe hautaitwa tasa tena, wewe hautaitwa mkekwa tena, wewe hautaitwa mtu ambaye hana tena, utaitwa mbarikiwa, utaitwa mbarikiwa, unabadilishiwa jina. Bora tu kubali kugharamika, bora tu kubali kugharamika. Ambia Bwana, niko hapa, niko tayari kulipa gharama, niko tayari kulipa gharama, niko hapa nikutane na nguvu zako katika laini yangu ya kukutumikia katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana, niko hapa, kama vile alivyokutana na Hana. Hana alilia, akamulilia Bwana, alikuwa na uchungu wa moyo, Mungu akamkumbuka na mtoto, na si mtoto tu wa kawaida. Si Mungu akukumbuke na mtoto, si Mungu akukumbuke na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Si Mungu akutane na shauku ya moyo wako saa hii katika jina la Yesu, akakubadilishia hali. Wamekucheka ni kwa ajili ya kuvaa nguo moja, wamekucheka ni kwa ajili ya kiatu kimoja, wamekucheka ni kwa ajili chakula ni ile ile, hata hujui balance diet ni nini, lakini Mungu anakubadilishia hali, Mungu anakubadilishia hali katika jina la Yesu. Hata labda landlord amekuja kuchukua renti, lakini wewe hauna na hata hauna matumaini. Nimekuja nikuambie Mungu yuko mahali hapa, akutane na haja ya moyo wako, akaweze kusikia kilio cha moyo wako. In the line of duty, ukimtumikia wewe kwa uimbaji, wewe kwa kupeana, wewe kwa kukutia watu moyo na kusimama na watu wa Mungu na kupea watu wa Mungu kama Cornelius aliyekuwa anapeana mpaka akakumbukwa katika jina la Yesu. Sara alikumbukwa na Mungu kwa uzeeni, Elizabeth akakumbukwa na Mungu uzeeni wake, Hana Mungu akamkumbuka akampea mtoto, na Yesu Mungu akumbuke katika jina la Yesu Kristo. Hakutane na haja ya moyo wako, hakutane na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, uko mahali pale unasema, mchungaji, mimi nataka unikumbuke, Nimekuwa chini hata nashindwa kuomba, ninapitia hali ngumu, ninaomba Bwana kukumbukwa naye anifungulie milango. Niko tayari kumtumikia, niko tayari kwenda kwa laini yangu katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, karibia tu hapa kwa madhabahu katika jina la Yesu Kristo, tukaweze kuomba pamoja katika jina la Yesu Kristo. Take a step of faith. Uko na hitaji na unaambia Bwana, nataka unitendee, nataka nikutane nawe, nataka kubadilishiwa hali nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. You are there. Labda wewe ni mgonjwa ama uko na mgonjwa kwa nyumba na unataka Mungu akutende jambo juu ya maisha yako, juu ya maisha ya mgonjwa uliye naye, katika jina la Yesu Kristo. Take a step of faith in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hakujalishi kama ni kansa, hakujalishi kama ni diabetes, hakujalishi kama ni arthritis, hakujalishi ni shida gani, but God is here in the name of Jesus. Akutane na haja ya moyo wako katika laini yako ambao unaomtumikia katika jina la Yesu. Can you take a step of faith katika jina la Yesu? Chukua tu hatua ya imani katika jina la Yesu. Kuja hapa mbele, na unajua hata nikiongea saa hii moyo wako unachomeka ndani yako na unasema, najua kweli ni mimi ninapitia hali hii in the name of Jesus, and you need a touch of God in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa majeshi, ni kwa ajili ya mioyo hii hawa ambao wamechukua hatua in the name of Jesus. Rakabagada. Wapendwa, tuinue mikono yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Mungu because the Holy Spirit is here katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa akakutana na shauku ya moyo wako katika jina la Yesu. God is here in the name of Jesus. Tulio huko nyuma tuinue mikono tunapokumbuka wapendwa hawa ambao wameshukua wamefika hapa mbele katika jina la Yesu. Hawajakuja kwangu, wamekuja kwa Mungu ili Mungu akutane na shauku ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu. Wale walio hapa mbele, nataka mzidi mbele kuongea na Bwana, anasikia kilio cha moyo wako katika jina la Yesu Kristo. As I invite pastors, tukuje tukawaombee katika jina la Yesu Kristo. Karibuni hapa wachungaji, mkaweze kuwaekelea mikono katika jina la Yesu Kristo na kuomba pamoja na wao in the name of Jesus. Niwajua la Mungu anafungua huo mlango, Mungu anakutembelea katika hiyo hali yako ambayo ukimfanyia kazi katika jina la Yesu, mlango wako ukafunguke katika jina la Yesu, akakubadilishie hali katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa ikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana, fungulia huyo dada, fungua huyo dada, fungua huyo dada, fungua huyo dada, akapokee nguvu mpya, akapokee nguvu mpya, apokee nguvu mpya in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mlango wako umefunguka, mlango wako umefunguka katika jina la Yesu. Mungu amekutana nawe, amesikia kilio cha moyo wako, amejibu maombi yako, amejibu maombi yako, amejibu maombi yako. Ukikutana na yeye lazima abadilishe hali katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana anakubadilishia, Mungu anakubadilishia hali. Hiyo hali wamekuita tasa kwa muda, milango yako imefungika, tumetamka ifunguke katika jina la Yesu. Kibali cha Bwana kikawe juu yako in the name of Jesus. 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 Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Receive in the name of Jesus.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa in the name of Jesus. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, receive, receive. Pokea sasa, pokea sasa, shauku ya moyo wako Mungu akutane nayo, Mungu akutane nayo in the name of Jesus. Ah, receive, receive, receive katika jina la Yesu. Huo mlango ufunguke, huo mlango ufunguke katika jina la Yesu. Mlango wako, mlango wako ufunguke, laini yako ifunguke, ifunguke, ifunguke kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Mlango wako ufunguke katika jina la Yesu. Mlango wa kikazi, mlango wa kikazi, mlango wa kikazi, mlango wa kikazi katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu kikawe juu yako katika jina la Yesu. Receive, mlango wako ufunguke in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. My brother, mlango wako unafunguka, mlango wako unafunguka, nguvu za Mungu zinakutana nawe katika jina la Yesu. In the line of your duty, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I declare now, unaenda mbali katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea upako mpya, receive new power in the name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, asante ni kwa ajili ya wapendwa hawa, asante ni kwa ajili ya wapendwa hawa. Baba, umekutana na shauku ya mioyo yao, umekutana na haja za mioyo yao, umewatembelea. Pokea sifa Mfalme. Asante ni kwa ajili ya huyo mzee, huyo mama, huyo kijana, huyo msichana. Bwana, unambadilisha, unambadilisha, unabadilisha hali, unabadilisha hali katika jina la Yesu. Hataitwa tasa tena, hataitwa mbarikiwa katika jina la Yesu. Milango yake inafunguka, milango ya kifedha, milango ya biashara katika jina la Yesu. Na kila nguvu za giza zinayeyuka, kila nguvu za giza, kila mshale unavunjika, kila mshale ukavunjike kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Nimedeclare ya kwamba wamebarikiwa, nimedeclare milango yao imefunguka, kibali cha Mungu kiko pamoja na wao katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Mungu awabariki na Mungu awazidishie katika jina la Yesu. May God bless you. Karibu sana Pastor.